Kweli zilizofichika kuhusu Mariamu Magdalena, sehemu ya 4.
Nena, nena rohoni mwangu, Roho Mtakatifu, nipate kusikia. Nena, uishi ndani yangu, badili maisha yangu, Roho, nena Roho. Nena, nena rohoni mwangu, Roho Mtakatifu, nipate kusikia. Nena, uishi ndani yangu, badili maisha yangu, Roho.
Mariamu aliyebadilishwa aliyatoa maisha yake kwa Bwana. Mariamu aliongozana na Yesu maeneo mbalimbali pamoja na wanafunzi wa Yesu. Saa ilifika ambapo Yesu akakamatwa, akaangikwa msalabani. Yohana sura ya 19:25, Biblia inasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Msikilizaji, tunaendelea kuangalia kweli zilizofichika kuhusiana na Mariamu Magdalena. Katika tafakari yetu leo, tunaona kwamba miongoni mwa watu waliokuwepo msalabani kwa Yesu dakika za mwisho Yesu akikata roho alikuwa ni Mariamu Magdalena. Mariamu alikuwa mfuasi wa Yesu ambaye hata wakati watu wote walimuacha, yeye aliendelea kuwepo. Hata baada ya Yesu kutundikwa msalabani na maandishi kuandikwa kuwa ni mhalifu, Mariamu hakumwacha Yesu. Upendo ulioje kwa Bwana wake! Si jambo rahisi kuwa mahali ambapo mtu anakata roho. Si jambo rahisi kuwa jirani na mtu aliye katika dakika za mwisho za uhai wake. Unaweza kuhisi pale ambapo madaktari na manesi wanakuwa wamekata tamaa. Ghafla unaona madaktari wanaondoka mmoja mmoja, unaona hata wauguzi wanaacha majukumu yote kwa wanafamilia. Hapo maana yake taa nyekundu inawaka. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba hata baadhi ya ndugu huanza kutoa sababu mbalimbali ili waondoke. Msikilizaji, mara nyingi mtu anapokaribia kukata roho huzungukwa na watu wachache mno, ni wale tu ndugu wa karibu huendelea kuwepo. Hakuna mtu miongoni mwetu ambaye angetamani kumuona mtu anayempenda akikata roho. Si jambo la kufurahisha au kuonesha ufahari. Mariamu Magdalena anashuhudia Yesu akikata roho. Hakuna mashaka, maumivu ya kumuona Yesu anakata roho yalikuwa makali kupita ninavyoweza kueleza. Nina uhakika kumuona akidhalilishwa kiasi kile ilikuwa ni zaidi ya uwezo wake wa kustahimili. Lakini zaidi ya yote, mama yake Yesu alihitaji kuwa na mtu wa kumtia moyo. Na msikilizaji, mtu huyo alikuwa Mariamu Magdalena. Hata kama Mariamu wa Magdala asingeweza kumsaidia Yesu, lakini angeweza kufanya Yesu ajue kwamba hata wakati anapitia maumivu na kejeli za kila aina, bado alikuwa akingali anamwamini. Mariamu Magdalena alimpenda Bwana. Bwana aliyagusa maisha ya Mariamu, na pendo la Mariamu kwa Bwana halikuyumbishwa. Aliendelea kuwa naye bila kujali mijeredi ya Warumi, bila kujali vitisho na ukatili wa askari wa Kirumi. Mariamu Magdalena alidumu kumfuata Kristo daima. Siku ya leo, siku ya maombi, namuomba Bwana akuwezeshe pendo ambalo Mariamu alikuwa nalo kwa Bwana wake liwe pendo lako pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya yalikuwa ni matokeo ya Yesu kugusa maisha ya Mariamu Magdalena. Ikiwa Bwana bado hajayagusa maisha yako, Kwa kiwango alichogusa maisha ya Mariamu Magdalena, namuomba siku ya leo aguse maisha yako, akupatie ushuhuda, ushuhuda ambao hautayumbishwa kamwe, ushuhuda ambao hata litokee jambo gani utasimama imara na kumtetea Bwana ambaye ametenda maishani mwako. Ni jambo gani ambalo unahitaji Bwana alitende kwako leo? Ni mguso gani ambao unauhitaji ili mahusiano yako yawe kama mahusiano ya Mariamu na Yesu au hata kuzidi? Baba mpendwa, tumeona jinsi ambavyo Mariamu Magdalena alikuchagua na alitembea katika njia yako hata wakati ambapo mambo yalikuwa magumu. Na tumejifunza Bwana kwamba hii yote ilitokana na wewe kugusa maisha ya Mariamu Magdalena. Baba, namleta anayesikia sauti hii siku ya leo. Gusa maisha yake Bwana. Gusa maeneo ya uhitaji yaliyo nao. Labda ni msamaha wa dhambi, labda ni maradhi, labda ni shida katika biashara, labda ni mifarakano nyumbani, labda ni shida ambayo hata siwezi kuisema. Yesu, gusa maisha yake, mpatie ushuhuda. Na unapofanya hivyo Yesu, mpatie mahusiano kama mahusiano aliyokuwa nayo Mariamu na Bwana baada ya kukutana nawe. Inawezekana, inawezekana Mfalme, tutendee wema hata na kuzidi. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kando ya Yordani, nami nasimama, ninangoja, nina hamu, nami niimbe. Bwana nami ninaomba waje malaika wanichukue.